Angalie hii topic ya maziwa ya mama. Ni moja kati ya topic muhimu sana kwa ustawi wa watoto wetu. Kwa hiyo kama we ni mzazi ama unatarajia kuwa mzazi, naomba uisikilize hii video na uifanyie kazi vizuri. Kwanza tuangalie faida ya maziwa ya mama kwa mtoto, alafu tutaangalia ni kwa kipindi gani au ni miezi mingapi mtoto anatakiwa kunyonya mpaka kuacha kunyonya. Kwanza tukianza na utangulizi. Sasa hivi kuna mambo ya maendeleo ya kiteknolojia, si na mambo mengi sana, si ya kisawa nini na mambo kibao yamo ndani yake. Yanasababisha wanawake wengi kuwa bize kusahau kutimiza majukumu ya kunyonyesha na kuona kama kunyonyesha ni kitu ambacho kina mbadala. Lakini kiuhalisia na kimsingi ni kwamba kunyonyesha hakuna mbadala. Hakuna mbadala wa maziwa ya mama, aidha maziwa ya ng'ombe, maziwa ya mbuzi ama zile baby formula ambazo mnauziwa. Hakuna kitu kitafikia ubora na efficiency ya maziwa ya mama. Maziwa ya mama ni mlo kamili kwa mtoto. Hakuna chakula kilichokamilika kwa mtoto zaidi ya maziwa ya mama, kwa sababu nyingi sana. Kwa hivyo kama wewe ni mzazi unanyonyesha, hata kama haupati maziwa ya kutosha, kumpa mtoto wako maziwa ya ng'ombe au baby formula sio suluhisho. Inatakiwa wewe ndio ujifanyie matengenezo. Kama hupati maziwa ya kutosha, jiulize kwa nini hupati maziwa ya kutosha. Fanya kila liwezekanalo upate maziwa ya kutosha ili umpe mtoto wako kilicho bora. Usimlishe mtoto wako vitu vya ovyo ovyo. Kama ni mzazi, baba au mama, hichi kitu cha kuwapa watoto vyakula tofauti na maziwa ya mama, labda baby formula au maziwa ya ng'ombe, sio sahihi. Takiwa mliangalia kwa mara ya pili, kwa sababu havitomjenga mtoto wako katika ule ubora ambao anatakiwa kuwa. So hebu tuanze kuangalia faida za haya maziwa ya mama kwanza, alafu tutaangalia ni kwa muda gani mtoto anatakiwa kunyonya. Faida moja kubwa ya maziwa ya mama ni maziwa yenye kinga za mwili. Mbali na kuwa ni chanzo kikuu cha virutubisho kwa mtoto, lakini kama ulikuwa ufahamu ni kwamba maziwa ya mama yana kinga za mwili. Kwa sababu mtoto mdogo uwezo wake wa kupambana na magonjwa, kinga yake ya mwili inakuwa haijakomaa sana kuhandle matatizo mbalimbali. Kwa hivyo maziwa ya mama yanatolewa yakiwa yako full equipped, yamejiandaa kweli kweli, yana zana zote za kivita kupambana maradhi kwenye mwili wa mtoto. Kwa hiyo imagine kama haumpatii mtoto wako maziwa ambayo yanatoka kwako kama mama, manake kuna vitu, kuna silaha unampunguzia mtoto wako. Kwa hiyo akipata matatizo inakuwa ni rahisi sana kuathirika kiafya kuliko kama utampatia maziwa yako. Kwa hiyo jitahidi kama mama ujue kabisa hayo maziwa unaomnyima mwanao, labda kwa sababu uko busy sana au kwa sababu maziwa hayatoki mengi, unamnyima kinga ya mwili ambayo hawezi kuipata sehemu nyingine yoyote zaidi ya kwenye hayo maziwa. Kitu cha pili, kuna special nutrients ama virutubisho muhimu. Maziwa ya mama yamechanganyikana sorry. Maziwa ya mama yamechanganyikana au yanakuja yako full equipped kama nilivyosema, yamejikamilisha kwenye virutubisho. Yana kila aina ya virutubisho ambavyo mtoto anahitaji kwa ukuaji, kuanzia protini, mafuta, nishati, vitamin pamoja na maji. Kwa hivyo kama mama ujue kabisa unapompatia maziwa yako mtoto wako, basi unampa mlo kamili ambao pengine unatamani sana awe anaupata, lakini labda kutokana haufahamu kwamba anaweza kupata kwenye maziwa, unashindwa kutimiza hilo. So jaribu kubadilika, anza kumpa mtoto wako maziwa ya kwako. Namba tatu ni kwamba yanapunguza allergy. Na hii ni changamoto kubwa sana inawakuta watoto, kwa sababu allergy sio ugonjwa ambao ni serious sana. Watoto wengi sana wanasumbuliwa na hili tatizo la allergy ama mzio. Na moja kati ya vitu ambavyo huwa vinasababisha sana allergy ni vyakula ambavyo tunatumia. Kuna vyakula ambavyo huwa vina allergy sana. Na huwezi amini kwamba nikikwambia maziwa ya ng'ombe na samaki ni miongoni mwa top food zinazoongoza kwa kuwa na allergy kwa watu wengi. Sio kwako tu, hata kwa mtoto pia. Kwa hivyo inawezekana unampatia mtoto wako maziwa ya ng'ombe, ama ile baby formula ambayo somehow imecontain maziwa ya wanyama wengine wengine. Ujue kabisa kuna uwezekano mkubwa sana mtoto wako akadevelop hii allergy. Sasa ni allergy aina gani? Hapo inaweza ikawa ni changamoto, lakini watoto wengi unakuta wanaanza kusumbuliwa na matatizo ya ngozi, anakuwa na vipele, ngozi haieleweki, mara anababuka, mama anaanza kulalamika, oh, sijui anaumwa joto, lakini kumbe umempatia vitu ambavyo vimemsababishia allergy. Ni chakula cha mama pekee ndio hakiwezi kuwa na allergy kwa mtoto, kwa sababu mtoto anapoanza kutengenezwa kila kitu kinaanza kutengenezwa ndani ya hiyo miezi 9 pamoja na maziwa kama chakula chake kikuu. Kwa hiyo maziwa yatakayotengenezwa ni specific kwa ajili ya yule mtoto. Yaani hakuna namna haya maziwa yanaweza yakamzuru au yakamsababishia allergy, kwa sababu yametengenezwa kwa ajili yake na sio kwa kitu kingine. Mwili umekuwa tuned kutengeneza maziwa kulingana na mahitaji ya yule mtoto na ile genetic makeup ya yule mtoto. Kwa hiyo unapompatia maziwa ya ng'ombe ambayo pengine yana kemikali nyingi sana ambazo hazihitaji mle ndani, yana vikemikali ambavyo vinaweza vikamsababisha allergy, mwili wake ukalitikia tofauti, mtoto wake akapata maradhi kama hivyo, maradhi ya ngozi, kubabuka, maradhi labda ya mfumo wa upumuaji kama pumu na vitu vinginevyo. Na ni moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha sana watoto wadogo kudevelop matatizo ya pumu ama asthma wakati wakiwa wadogo, kwa sababu wanapata vyakula ambavyo vina stimulate allergy. Kama mnavyofahamu, asthma ni allergic disease, ni tatizo ambalo linaanzia na allergy. Kama ukilistimulate kupitia allergy lina develop. Kwa hivyo kama maziwa mama ujue kabisa hayana allergy kwa mtoto, kwa hiyo ni chanzo kizuri sana cha chakula kwa mtoto ukilinganisha na chakula kingine chochote. So hizo ni faida kubwa za maziwa ya mama kwa mtoto. Sasa je, mtoto anatakiwa kunyonya kwa muda gani? Ukianza kumnyonyesha mtoto wako, je, anatakiwa kunyonya kwa muda gani? Maziwa ya mama peke yake, asitumie chakula kingine chochote mtoto wako, anyonye tu maziwa yako. Inashauriwa isipungue mwaka mmoja na isiwe chini ya miezi 8. Yaani mnyonyeshe mtoto wako maziwa ya kwako tu kama mama bila kumchanganyia chakula kingine chochote kwa muda usiopungua miezi 8, lakini unaweza ukaanza kumpa chakula kingine baada ya yeye kufikisha mwaka mmoja. Lakini kama unaweza kumnyonyesha, unashauriwa kuendelea kumnyonyesha mpaka atakapofikisha mwaka mmoja. Lakini unaweza ukaanza kumpa vyakula vingine akiwa na miezi 8, ingawa inashauriwa mwaka mmoja. Kwa mtoto akifikisha miezi 8 anaweza kuanza kula sasa vyakula vingine vigumu vigumu, kama labda uji na vitu vingine, kwa sababu hapa anakuwa tayari kaishakomaa katika kiwango ambacho anaweza akavumilia vitu vingi na mwili wake tayari unakuwa umesha develop katika kiwango cha kupokea vitu vingine vya ziada. Lakini kabla mtoto hajafikisha umri huu wa miezi 8, tafadhali hakikisha unampatia maziwa ya kwako kama mama, usimpe chakula kingine chochote. Mpatie vyakula vingine baada ya mtoto kufikisha miezi 8 ama mwaka mmoja, na hapo utakuwa umemsaidia sana mwanao katika issue nzima ya ukuaji na kulinda afya yake. Kama we ni mzazi mlezi ambaye unalea saizi ama ni mzazi mtarajiwa, basi make sure unalifanyia kazi hili somo kwa ajili ya kumsaidia mtoto wako na uzao wako kwa ujumla. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.